Niseme tu kwamba tumesikitishwa sana na wachimbaji wa mkoa wa Simiyu kwa sababu taarifa zilikuwepo, lakini tukafika tukatoa na magari ya kwenda kuwafata huko waliko, lakini baadhi yenu kwa maksudi, wengine wanasema hatuwezi kuacha shughuli zetu kuja kwenye mafunzo. Sisi kuja hapa ni fedha ya serikali imetumika, ni fedha ya walipa kodi imetumika. Sasa mambo kama haya nisingependa kuyaona wakati mwingine. Tunakuja hapa kwa ajili ya kuwafundisha namna bora ya uchimbaji salama, masuala mazima ya ulipaji kodi iliyostahiki na halali. Mnafundishwa masuala ya fedha, mikopo inapatikana vipi. Mnafundishwa masuala ya uokoaji kwa sababu wenzetu wa Fire Rescue wako pale, na mambo mengine, watu wa NSSF wako, jinsi mnavyoweza mkalinda nguvu kazi. Lakini mmeshindwa kuthamini yote hayo, mmeamua kuja wakati mnaotaka nyinyi. Sasa mtoa leseni yuko pale, leseni zote nchi anatoa yule pale, including hii unayofanyia kazi wewe. Mimi ndio msimamizi mkuu wa usalama ambao nimekuita ili uweze kuchimba salama, hujataka kushow up kwa muda. Kwa mujibu wa sheria, tunapompatia mtu yoyote leseni ya uchimbaji wa madini, kwa mujibu wa sheria anatakiwa kumteua meneja wa mgodi. Kabla meneja wa mgodi hajaanza kufanya kazi, inabidi uteuzi wake kwa mujibu wa sheria uthibitishwe na mkaguzi wa eneo husika. Sasa mimi kama mkaguzi mkuu, kutokana na utovu wa nidhamu ambao umefanyika, nimetengua uteuzi wa mameneja wote wa migodi yote iliyokuwepo mkoa wa Simiyu. Nimetengua uteuzi wa mameneja wote wa migodi yote iliyopo mkoa wa Simiyu, hasa migodi ya midogo.